Namu mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu tukianzisha jambo lazima tulimalize. Ndivyo nilivyofanya kwa kijana wetu Q Chillah, star mkubwa sana wa muziki wa Bongo Flava. Mengi uliyasikia, mengi yalisambaa mtandaoni kuhusu muziki wake na maisha yake kwa ujumla, lakini mengi aliyazungumza kuhusu kukatisha tamaa na vitu vingi, yale mambo yalikuwa yanaendelea. Bongo5 ikaona isiishie pale tulipoandika kwenye matatizo yake, tumtafute baada ya muda. Amepiga hatua, yuko pale pale, anafanya nini kwa siasa? Sasa hivi ni mwezi mmoja sasa yuko kimya, na tukaanzisha safari yetu kutoka Kinondoni mpaka Mbweni, napi nikakutana na Q Chillah akiwa anapiga kinanda, ikiwa ni maandalizi makubwa ya ujio wake mpya. Mimi nikasema tutapiga naye story kuhusu ujio wake huu mpya, kauli zake alizozitoa kuhusu kumrudia Mwenyezi Mungu. Mambo ni aje?
Yep, mambo safi vipi?
Kwema kabisa.
Safi, karibu sana.
Safi. Big up bro.
Yes, thank you so much.
Uso umenawili, naona kuna nuru imerudi.
Nashukuru.
Baada ya kupokea simu yangu nikakwambia nakutaka nikutembele nijue uko wapi. Kishindo cha kilio chako kuhusu yote ulilolalamika kimejibu.
God's time is always the best. Na kila vita huwa ina mwisho. Kila mwanzo mbaya huwa una mwisho mzuri. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niwashukuru pia Watanzania ambao kwa namna moja ama nyingine waliguswa. Lakini pia nishukuru wadau wa muziki kwa kujikusanya na kufikiria tena kwamba kijana wetu aliteleza na anahitaji support. Baada ya kufanya ile interview ya mwisho, kiukweli kama nilivyokuambia, sikutaka kumshirikisha mtu kwa sababu kungekuwa na maoni mengi sana, na sikutaka kuumiza watu, kuanza tena kuanza tena kwa nini na nini na nini. So nilipokea simu baada ya ile video kuwa uploaded kwenye Bongo5, kwenye Dizzim, kwenye mitandao ya kijamii, na ilikuwa ni namba ngeni ambayo inatoka the other side of America, I mean America, I mean Marekani. Na watu walionipigia simu walisema kuna mtu anataka kuongea na wewe. Kwa hiyo nilipopokea akajitambulisha kwamba hi Q Chief, yeah. Is it really Q Chief? Yeah. Kaka yako hapa anaitwa Warren, I mean Dr. Warren. Just call me Diplomat. Natokea bla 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 bla. Nime kuangalia kwenye interview, nimekuangalia kwenye macho yako kwa ukaribu sana. Naelewa how it feels kwa sababu nimeshawahi kuanguka na nimeshawahi ku struggle kurudi pale. Kama kijana ambaye natambua mchango wako kwenye muziki, kama kaka ambaye natambua thamani yako na uwezo wako, naomba ufikirie mara mbili. Naomba nafasi ya kuonana na wewe. If that's good with you, if you don't mind, we can sit and talk. Mimi naingia kesho kutwa. Kwa hiyo aliweza kuacha shughuli zake na siku alioingia.
Kutoka Marekani.
Yeah. Nakumbuka hiyo simu ilipiga kama saa 9 usiku. Na siku ambayo alikuwa ameingia, alikuwa ameingia usiku vile vile. Kwa hiyo alikuwa amechoka. Lakini alirudi kurudisha begi kutoka Mbweni kuna paona huko ulipotufuata mpaka Mwananyamala tena. Jaribu kumwambia bwana wewe relax, kesho usiku. Akasema no, mimi nataka nije nikuone at least to see if you're safe, kwa sababu I know how it feels. So to me that was a bond of feelings ambazo a combination of love between people ambao walikuwa wameguswa na attachment ya yeye, ya sauti yake, kwamba bana at least we can talk and see you. That was a release to me bila kujua nini tunakuja kuongea. Kwa hiyo alipokuja usiku alikumbatia, akalia, lakini niliguswa kuona kuna mtu anaweza akafika extra mile for somebody like me. Bila kujali nini kinazungumzwa, nini tumepitia. Tuliweza kufanya meeting asubuhi na kuzungumza vitu vingi sana.
Nakumbuka ilikuwa ngumu wakati tunazungumza kumwelewa au kuweza kula tena. Ananiambia, "You don't eat. I mean, 2 days we are talking but you don't eat. That means kwamba kama ungeendelea kwa namna hii tumbo ungejifunga, ungepata matatizo. You are young and you are brave and you have a talent. Whatever it's there, we can always sit down and sort it out." So ni mazungumzo mengi tumezungumza, lakini watu wajue tu kwamba alikuja malaika kutoka somewhere na alitumwa kuja kuokoa hiki kizazi. Unajua safari ya kwenda Musa wakati anatoka kuambia watu naenda Kanuni, aliwaambia neno la Mungu, afu akawaambia yeye ni nabii alotumwa na Mungu kujaribu kuwaaminisha wanadamu, lakini wanadamu hawakutaka kumwamini. Lakini the last day alipowafikisha wakaamini. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametumwa tu na Mungu, kwa sababu huku chini manabii ni wengi, sio lazima wawe prophet of God, but they are just angels who come to save people like me. Yeah.
Q Chillah, kwa tafsiri ambayo naiona, kwa sababu tayari tunasema tumefunga kitabu kilichopita, tunaanza kitabu kipya. Maisha ni safari ndefu sana, tunajua mengi tunapitia, lakini tunasahau na kuanza kurasa mpya. Sasa Q Chillah huyu, Watanzania walilia bila shaka, wengi walilia kutokana na zile interview. Ukizungumza interview wengi walilia, walikuwa wako pamoja na wewe.
I'm humble.
Ni unarudi tena kwao baada wao kukuomba, unawahakikishia lipi sasa na ujio wako ukoje?
Hii ni kwa ridhaa yao, kwa ridhaa ya Mungu. Nikimtanguliza Allah, sisi tumefanya 95% ya hiki ambacho tumekifanya. A good video. Msafiri amepiga video kubwa sana, tumepata changamoto mbili tatu kwa directors tofauti, lakini brother alikuja na dhamira ya kufanya kitu kizuri kwa sababu ya Q Chief, kwa sababu ya heshima yake na kwa sababu ya heshima ya Bongo Flava. Natambua kwamba nafasi hizi huwa zinatoka mara chache sana, na always kila ninapolala najiuliza kwamba why me? Kuna artist wengi kule na wote wanataka platform au nafasi ambayo mimi napata. Nikagundua kwamba maombi yangu, dua zangu, sala zangu, sala za Watanzania zimejibu. Na Mungu ananiambia niwe naye karibu katika misingi kwamba usinisahau, kwa sababu ulipolia nilikufuta machozi na nikakupa mwongozo ujiongoze. Kunijua mimi ni kujua nusu ya adui yako. Kwa hiyo I promise I won't let my brother face down, kwa sababu pale anapofanya kazi na dhamana aloibeba kwa taifa hili, it will be a very great disappointment to him, to the country. Na baadhi ya viongozi wa nchi ambao wameonyesha interest ya kufanya kazi na mimi, kunipa support, viongozi wakubwa. Natambua uwepo wenu na heshimu. Tunaomba tuendelee kutoka hapa, tunaomba support ya Watanzania, support ya serikali, taasisi, corporate, radio stations, media. Mimi sio mkamilifu, nimefanya makosa mengi sana kwenye media, nimeargue na watu, lakini they should understand which terms and condition was I in to argue with. As a humble man who understand and who is under counseling every time with my brother Warren, nachukua nafasi hii kushukuru kwa Tanzania kwa hii nafasi. I'm really humble. I mean you can look at my eyes and you can see kwamba kijana inabidi sasa aingie kazini. It's time. Yes.
Mara ya mwisho tunazungumza na wewe Q Chief, ilikuwa ni Sinza. The way feeling zako ilikuwa ni kuna watu ambao walikuwa wanadhani labda ni kiki, sio Q Chillah anataka afanye hivi, lakini huenda alioangalia interview mpaka akaimaliza, mimi ambao nilikuwa nafanya na wewe interview nilikuwa naelewa feeling zako mtu ukoje, kwa sababu sisi ni watu ambao tumeishi sana kwenye industry, tunajua hii ni kiki ni nini. Binafsi nilikuwa najua sio kiki, ni real. That's why interview imeenda, kwa sababu kiki zinajulikana na za muda mfupi zinapita. Unawaambiaje sasa wadau maumivu ambayo uliyapitia na sasa hivi umeamua kujivua kamba?
Kwanza unajua mimi sipendagi aibu. Alafu kama sipendi aibu, Na ilifika hatua ya kukaa na kujiaibisha, unatakiwa ufikirie mara mbili mbili kwamba hii ni kiki au sio kiki. Lakini pia kingine ni kwamba maneno yanaumba. Wakati mwingine unamtabiria mtu njaa, lakini Mwenyezi Mungu anatabiri faraja mbele yako. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi. At that time sikuhitaji hata smartphone kujua what's going on, but I was concerned for those people who were really emotional and touched. Mimi sijatoboa kwa kiki, siamini kiki, na wateja wangu wengi sio watu ambao wananunua bidhaa ya kiki, ni watu ambao wananunua bidhaa nzuri ya mziki, wanapenda uwe na discipline, wanapenda mabadiliko, wanapenda uje na uwe karibu na jamii yao, usiwe na scandals. So I'm trying to avoid all these things and try to make a new Q Chief ambaye anajaribu kutengenezwa kuwa. Nature ya mwanadamu ni kuongeza ziada pale kwenye mapungufu. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanahisi ile ni kiki, lakini to me I would say it's not kiki. That was my personal life, my personal feelings. Unajua nimebeba vitu vingi mabegani na nahitaji kuvitua, lakini hapo hapo imetokea bahati na faraja. And tell you it was not easy for him to convince me. Hata ukimuuliza, it took time, kwa sababu nilijiuliza na wasaliti wananchi. Lakini later on nanifuata msikitini nikitoka na najaribu kuangalia, kila mtu anapenda care, unajua. Yeah.
Ulishaanza tayari kufanya ibada?
Ibada ni sehemu ya maisha. Sema mimi nilikuwa na vitu vingi vya kidunia, unajua. Na niliposema kwamba ni muda wa kukaa chini kwenye mkeka, ni kwamba mwanadamu kuna rakaa 5, lakini ukipata 2 au 3 sio mbaya. So mimi nilikuwa nje ya misingi, na Mwenyezi Mungu katika dini yangu ya Kiislamu ama dini yoyote anasema anayenikumbuka nitamkumbuka, anayenisahau nitamsahau. Kwa hiyo ni yeye ambaye alinipa mamlaka ya kusimama hapa na kujitambua tena na kuniambia kwamba son, there is no alternative, there is no juju, there is faith. Your faith is your life. So to me, I'm so grateful to Allah, so grateful to God for this session. Na naendelea kuwa na ibada zangu, unaona mambo yanafunguka pale pale. Yeah.
Ulifanya kwa sababu hali ambayo nayo, unajua mtu akikwambia nafikiria hata kuitoa nafsi yangu au utanipotee nisionekane. Ulifanyiwa counseling kwa sababu tunakuona ni Q Chillah mwingine, si yule. Hata nuru imerudi ikimwangalia uko njema.
Swahili wanasema shida ndo tabu. Yaani brother alipokuja, kama nilivyokuambia, it wasn't easy for me to understand him, lakini he had to negotiate my life with no benefit at his side. Yani maana yake kwamba I will do everything with my power, but naomba Mungu aniongoze, peke yangu siwezi, na naomba support ya Watanzania. You just don't have to let me down. Nilifikiria ile hali ya kuguswa, hata ukimuona ni mtu anayenipenda kwanza, ni mtu ambaye akupenda kuona hii hali inatokea, na mimi naguswa sana na mtu mwenye huruma. Yani mi ukilia ukinikosea, yani hapo hapo nimemaliza. Hata niwe angry like a python, but I would always give a second chance kwamba maybe you understand what we want out of yourself. Kwa hiyo kikubwa ni mimi mwenyewe nini nataka kufanya kwenye maisha yangu. I see opportunities working with him because of the position he is and because of the way he talks to me. He's like a mentor to me. He's like a brother, a father. He's like a friend that we can joke, we can always share experience. So through my life, I'm able to learn a lot from him. Kijana mdogo lakini amepiga hatua. Siku zote anajaribu kunijenga financially, how to talk to people, how to behave.
I've been like a kid, lakini I know under more good monitoring I will just come back to my sense and be who I am.
Tukiangalia interview yako iliyopita, kwa sababu tunasema tuyafikia, lakini lazima tuangalie yale makorongo aliyoacha amezibika. Ulisema tayari familia yako imetetereka, waifu, watoto walikuwa wanaulizwa hivi na hivi. Sasa umeanza maisha mapya, tunajua akili inatakiwa iseto, mambo yameseto kabisa, familia, waifu, ulisema ulikimbia, watoto,
Familia yangu nashukuru Mungu imekuwa supportive kwangu. Kuanzia baba yangu amekuwa na mimi. I love you dad. I love you so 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 much. Your son here, Abu. Enough respect. Vyo vingi sana mzee. He's been there na uongozi ulikaa naye chini kujaribu kuniweka sawa, kuzungumza. My grandfather. Watoto wangu pata bahati ya kwenda shule kuwatembelea, kuwapa matumaini, kwa sababu pia wananiambia baba, tunasikia 1 2 3. So kipindi hiki chote cha mwezi mmoja nilijaribu kuwa busy studio production, doing videos, kujaribu pia ku associate na watoto wangu, kujaribu kupata baraka pia. Yeah, kujaribu kwenda shule kidogo, kutembea kwa surprise tu. Najua zamani tulikuwa tuna inform, lakini at least unatokea mara moja moja. Kwa hiyo ile hali ya kwenda kuona wanavyofurahi wale watoto wa shule, chila chila, inawapunguzia changamoto ambazo wanakutana nazo, na hii inanijenga katika misingi ya kuwa baba bora sasa na kutazama family. So watu hawasemi kwamba watabadilika kwa sababu huwezi kuahidi, lakini kubwa ni kwamba siwezi kufuta makosa, lakini naweza kurekebisha. So they've given me another reason to do music katika kuheshimu watu na kujiheshimu na kuheshimu kazi yangu pia. Kwa hiyo I love my kids, I love my family. We are here. Yes, I got the blessings.
mke amerudi.
Actually nisingependa kwenda deep kuzungumzia. Unajua watu wana expect kwamba Chila gombana na mpenzi wake, ex wake, labda ataprovoke, atazungumza vibaya kuhusu yeye ama nini, lakini the truth is kwamba mimi naheshimu sana neno mwanamke kwa sababu mimi na watoto wa kike wawili. Leo nikianza kuprovoke ilikuwa hivi na kumjadili, kwanza nitakuwa nimetoka nje ya maadili, alafu pia sio itikadi ya kijana ambaye anajitambua kama mimi. Kwa hiyo heshima ya mama ibaki, kwa sababu watoto wangu kesho, au si babake ndio alikuwa anaongelea shit watoto wa kike hawa tunawatumia, alafu vile vile hawa ndio wale wale. Kwa hiyo kuprotect ile neno mwanamke ibaki tu heshima ya mwanamke. She's moving on and I'm moving on with my music, kwa sababu it's too soon for me to start relationship, because I have to have my own house, my own cars, be able to take my kids to wealthy schools where they can get the best education. And then I will sit down and think, kama tatokea muungwana katikati ambaye anatambua tunatoka wapi, we can be friends. Yeah, not lovers, we can be friends.
Okay, we can be friend as you say. Okay, safari sasa imeanza. Kazi umesema inaitwa?
Wimbo unaitwa Chuma Kisamvu, produced by Fraga, na good thing kwamba this time nimeandika na kidogo naye manager naye amesema ngoja nikupe changamoto mbili tatu na mimi nikuoneshe kama mimi kuna vitu naweza. Kwa hiyo we're working as a team and I'm so in love with my team because they give me the courage to do it with charisma. Yeah.
Wameshiriki kwa namna fulani.
Yeah, we sit down and organize things together. Yeah, yakinizidi naona nimwachie mastermind mwenyewe control. Yeah.
Project sasa inatoka lini? Tumezungumza vingi sana. Project sasa inatoka rasmi lini na video
Well, in the 20th, I think we're gonna release the video Chuma Kisamvu, and we're gonna start on one big TV station. People should be waiting. Kikubwa tu wa link kwenye bio yangu, wa subscribe kwenye YouTube channel yangu Q Chief Official, Official Q Chief, na Instagram page yangu of course ilikuwa hacked, lakini haimaanishi kwamba hatuendelei. Tumerudi, kasi ni nzuri, na thanks all the fans and everyone who is supporting us. We love you, we appreciate. We're not up to no team, we are family, we respect na tunaona kila kinachoendelea. Kwa hiyo watu waingie kwenye Official Q Chief, subscribe channel yangu ya YouTube channel ni Official Q Chief. Yep, YouTube.
tukapata kidogo kile kionjo
Mi nadhani
kidogo, yeah, kidogo, just kidogo.
bad man a roll, bad man a bad. Yatta man, the people are the most yaddy. Yes, it's an Alpha Chain International. We up to the world, baby, you know. We are back, man, nigga. We are back, man. We are back on business. Thanks to God. God's moment is always the best. Thank you so much, Tanzania. Thank you so much, fans. Lakini vitu vingi zaidi vya kushare na kuongea, nadhani management yangu, manager anaweza naye akatia neno.